Karibu tena mtazamaji. Waathiriwa wawili walifika mbele ya kamati ya bunge kuhusu afya na kuelezea masaibu waliyopitia waliposhawishiwa kutoa figo. Emmanuel Kipkosgei na Amon Kipruto wameelezea namna walivyoahidiwa malipo ya shilingi milioni 1 na 200,000 kutoa figo zao na hata kupewa usajili mpya kuficha yaliyokuwa yakijiri. Wawili hao walioachwa na makovu na kulipwa nusu ya pesa walizoahidiwa. Gatete Njoroge na taarifa hiyo.
Kwa siku ya pili, kamati ya afya bungeni iliendelea na uchunguzi wao kuhusiana na sakata ya biashara haramu ya figo. Leo wakitoa fursa kwa waathiriwa kufika mbele yao katika kikao cha faragha, waathiriwa walielezea namna walijipata mtegoni kwa ahadi ya kupata shilingi milioni 1 200,000 kwa kutoa figo moja.
Nimepromisiwa 1.2, lakini pesa yenye nilipata 400,000.
Kila mtu alikuwa ameahidiwa price yake. Kama mimi nilikuwa nimeahidiwa 1.2 million, lakini nilipewa 600,000.
Wawili hao wanadai ni njama iliyohusisha hospitali kadhaa jijini Eldoret, kwani walikokaguliwa na walikotolewa figo kulikuwa hospitali tofauti.
Sasa sometimes naweza tembea ifike mahali niketi chini. Niketi chini kwanza ndio nguvu ni ikuje tena juu sometimes naenda naishiwa na nguvu.
Matukio yaliyowaacha sio tu na majuto ya kukosa kiungo cha mwili, bali pia kutopata fedha walizoahidiwa.
Mimi sina amani, naishi tu vibaya, so maisha yangu imekuwa mbaya. So serikali please wanisaidie, sababu mimi ninaumia.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.